Uzima, kadhalika mwanzi uliopondeka kamwe hata uvunja. Hatanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania, hataniacha Bwana Yesu niangamie, atanipigania. Najua mtetezi wangu ni mwema, mwenye huruma, mwingi wa rehema, asiye yahesabu maovu ya watu. Hatanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania, hataniacha Bwana Yesu niangamie, atanipigania. Nakiri mimi mdhaifu kabisa, nimeanguka kulitii neno, lakini nitamuangukia Mwenyezi. Hatanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania, hataniacha Bwana Yesu niangamie, atanipigania. Nanyi ndugu zangu, kwenu natubu, niliyofanya sikuwapendeza, nisameheni, nichukulieni pia. Hatanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania, hataniacha Bwana Yesu niangamie, atanipigania.
Bwana awe nanyi. Wapendwa taifa la Mungu, tumekusanyika kama watoto wa Mungu kumsindikiza dada yetu Caritas Upendo Kemilembe ambaye alichaguliwa na Mungu kuwa mtoto wake. Katika miaka 41 kama zawadi kutoka kwa Mungu kwetu, ameandika kitabu. Kitabu hicho title yake ni Upendo. Asanteni sana wazazi kumuita mtoto wenu Upendo Kemilembe. Jina zuri linajenga, linaumba mtu. Ndivyo jina hili limemjenga dada yetu mpaka siku ya leo katika miaka hii 41. Angekuwa ameitwa jina baya kama Bafakuweka, tabu, shida, tungekuwa sasa hivi hatuna raha ambayo tunayo raha hapa siku ya leo. Naomba muonekano wa mazishi ya leo uwe wa upendo, Furaha kwamba tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai wake miaka 41. Amekuwa upendo kweli kwetu na amekuwa mwakilishi mzuri wa Mungu hapa duniani, kwamba Mungu ni upendo na tuishi kwa upendo. Ndio maana kitabu chake hiki kina kurasa nyingi sana. Sisi ambao tumekusanyika hapa tunawakilisha mamia, maelfu ya watu wengine ambao wamesomwa na kugusa kitabu hiki cha maisha yake ya kuonyesha kwamba Mungu ni upendo na tuishi kwa upendo. Mkiangalia ile picha yake iko mbele hapo, inaonyesha upendo kweli. Inaonyesha kwamba ndio inawezekana kuishi hapa duniani kwa upendo kama jina lake lilivyo upendo. Basi ameaga dunia, amemaliza safari yake akimtumaini Bwana. A person who does not smile should not open the shop. Mtu ambaye asmile, hatabasamu, asifungue duka. Yeye duka lake lilikuwa linafunguliwa masaa 24. Ndio maana wateja wengi kwake walikuwa wengi, awe mtoto, awe mtu mzima, awe padre, awe mtawa, awe Muislamu, madhehebu yote wamevutika kwake. Ukiangalia kikundi chetu sisi cha Trust Group, kila wachungaji, kila mapadre, kila watu wote madhehebu mbalimbali, akina Yazidi, akina nani, wote tumevutika kwake, kuonyesha kwamba Mungu ni upendo na anatupenda wote. Tumeumbwa kwa sura na mfano wake. Tunapomsindikiza atubadilishe, siku yake itubadilishe sote, tuishi kwa amani na upendo, na tumsindikize tukisema kwamba malaika wamsindikize huko mbinguni kwenye paradiso, na aingie katika furaha ya uzima wa milele, apokelewe kwenye mji mtakatifu wa Yerusalemu kule mbinguni.
Takatifu, takatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, zimejaa utukufu wako. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni.
Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni.
Wasifu wa marehemu Upendo Kemirembe Mushashu. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 1980 katika hospitali ya Lugalo iliyopo wilaya ya Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam, akiwa ni mtoto wa pili katika familia ya Mr. and Mrs. Mushashu. Matibabu yake nchini India, na mnamo tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2001 tatizo hili lilionyesha dalili za kujirudia, ambapo alianza kupatiwa matibabu hospitali ya St. John Kisha marehemu aliendelea kupata matibabu katika hospitali ya mkoa Bukoba, kwa maana hospitali ya rufaa ya mkoa Kagera, na tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2001 marehemu alihamishiwa hospitali ya rufaa ya kanda Bugando, ambapo aliendelea kupata matibabu mpaka pale mauti ilipomfika alfajiri ya tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2021.
Wako shangazi, wako mama wadogo. Dada zake vile vile, bibi zake. Wanamuaga sema tulikupenda sana dada yetu, lakini Mwenyezi Mungu kakupenda zaidi. Sala kubwa ni kumwombea ili aweze kuurithi ufalme wa mbingu. Ni majonzi na masikitiko kweli, lakini tujipe moyo tafadhali.